Mtazamaji, mbele yako kama jinsi ambavyo unatizama ni kikosi cha Young Africans wakiwa kwenye mazoezi yao ya kawaida, ambapo kumbuka kesho kutwa kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Fountain, na kama jinsi ambavyo unatizama kikosi chote kiko full kabisa cha Young Africans wakiwa wanapasha misuli yao kujiandaa na mazoezi na ama program ya mwalimu kama jinsi ambavyo ndivyo utaratibu ulivyo. Lakini meneja Walter Harrison naye yuko hapa anapasha, lakini nyota wote wa klabu ya Young Africans ni uhakika kwamba wote wapo hapa, lakini kama jinsi ambavyo unatizama Aziz Ki, Aucho pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto nao wako hapa na mwalimu amewafuata kisha ambao wanaongeza spidi ili kuendana na hali ya mazoezi. Ni coach Said Ramovic naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba programu zote zinaenda sawa, lakini pia mbele yako ni kama unavyotizama benchi la ufundi yuko hapa akijaribu kujadili mambo kadha wa kadha ili kuhakikisha kwamba Young Africans wanafikia yale ambayo wameyaazimia msimu huu, ikiwa ni pamoja na kutwaa ubingwa. Lakini mazoezi bado yanaendelea kwa mbali kama jinsi ambavyo unatizama tayari wachezaji wanaendelea kupasha mazoezi, na mbele kabisa namuona Pacome Zouzoua anaongoza wenzake kuhakikisha kama mambo yanaenda kuwa sawa sawia. Lakini Kennedy Musonda mara baada ya kutokuonekana kwenye kundi ama kwenye kikosi muda mrefu naye yuko hapa. Lakini pia Katongo Mawe Kibwana Shomari naye yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Lakini usajili mpya Israel Mwenda naye yuko hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Jonas Mkude yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Mudathir Yahya wanakumbatiana pale na Kennedy Musonda kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Lakini kama unavyotazama Ibra Baka pamoja na Khalid Aucho wako hapa wakiwa wanazungumza mambo mawili matatu kwa sasa. Ni mazoezi ya kuweka viungo sawa mara baada ya kunyosha mwili, kukimbia hapa na pale kabla ya kuanza kuipokea ile program ya mwalimu ambayo ameiandaa kwa siku ya leo. Mtazamaji, kinachoendelea hapo ni kwamba wakati mwalimu makocha wa viungo anaendelea na zoezi lake, lakini pia ndo muda ambao mwalimu mkuu Said Ramovic naye atumia fursa hiyo hiyo kuwaelekeza wachezaji kitu cha kufanya mara baada ya hapo. Inasaidia pia kuokoa muda, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wamejiandaa kisaikolojia kufanya yale ambayo yanatakiwa. Na utimamu wa mwili unaanzia kwenye utimamu wa akili kwa 100%. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, mwalimu ajaribu kuwaelekeza wachezaji kitu cha kwenda kufanya mara baada ya kumaliza session hii ya kupasha kwanza viungo mwili kabla hawajapokea kile chakula ambacho mwalimu amewaandalia. Lakini kama unavyotizama, acha ni zoom hapa uone majibizano ya Aziz Ki pamoja na mwalimu Said Ramovic yanavyoendelea. Ni kama vile Azizi Anamwelewa zaidi mwalimu kuliko mtu mwingine, kwa sababu anasema mwanafunzi ambaye anauliza maswali mengi basi ni yule ambaye anakuwa anataka kuelewa ama ameelewa zaidi ya watu wengine. Na kama unavyojua kwenye camp lazima kuwe na mchezaji ambaye ni rafiki kuliko anakuwa ni marafiki kuliko watu wengine. Ukimwangalia Kibwana Shomari Katongo Mawe, utani ambao anauleta pale na Stefan K Azizi, unajua kabisa wameivana, na ubao ndo kama huu hapo, na huu seme yale mauaji ya zile bao nne nne za kila mechi huwa yanaanzia kwenye ubao mweupe huu ambao unautizama hapo. Kwa maana hili ni kama daftari ambalo mwalimu anakuwa analo, anawaonyesha wapite wapi, waingie wapi, na ubao huo ndo uwanja kamili kabla ya kwenda kutumikia ule uwanja ambao unakuwa na nyasi wa kijani, na huu ni tuseme ni uwanja mweupe ambao mwalimu huwa anautumia. Ni professional coach lazima awe na ubao huu. Hata ukiangalia baadhi ya wachambuzi wamekuwa na vibao vya design hii kuonyesha kwamba mpira unaenda huku na flow hivi inakuwa hivi, na kama inavyokuwa kawaida ya mwalimu akiwa anafundisha mwanafunzi wake lazima atumie mbinu nyingi sana kuhakikisha kwamba mwanafunzi anaelewa. Kwa hiyo anachokifanya Said Ramovic ni utaratibu wa mwalimu ama mkufunzi yoyote kuhakikisha kwamba mwanafunzi wake anapata kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo kama unavyoona kinachoendelea ndio hiki hapa, tizama.
Sana kidogo cha nani GB 4 kitakutosha.
Hicho tashutia
Sikia wanashoot striker mpya kwa Chelsea. Eh? Wanashoot striker mpya. Ambaye